Okay, karibu tena. So kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, fahamu kwamba hii hapa ni series ya PHP programming, na katika episode hii tutakuwa tunaangalia namna gani ya kutengeneza simple application kwa kutumia PHP code. Tuanze. So katika episode hii tutaangalia namna gani ya kutengeneza simple calculator. Nataka tutengeneze calculator ili tuone application ya vitu vyote ambavyo tumevisoma huko nyuma. Vinaweza vikawa sio vitu vyote, lakini vinaweza vikawa ni vitu vingi ambavyo tumevisoma huko nyuma. So kwa kuanza, ningependa ku create faili ambalo hilo faili tutatengenezea calculator yetu. Kwa hiyo nitaweka new file, nita save, alafu hili nitaliita calc.php. Kwa hiyo katika calc.php ndipo sehemu ambayo tutatengenezea calculator yetu. Kwa hiyo nita open HTML, nitasema kwamba hii ni calc page, alafu ndani humu nitaanza kutengeneza sasa form yetu. Kwa hiyo nitaanza, nitasema heading 1. Heading 1 itaelezea kwamba hii page inatengeneza nini. Kwa hiyo nitasema calculator, inamaanisha tunaweka calculator katika hii page, alafu chini yake ndiyo tunaanza ku create form sasa. Kwa hiyo nikiachisha nafasi kidogo ili vitu vya ndani vionekane hivi, nice. Kwa hiyo hapa nita create form, na katika form tunafahamu kuna method ambayo tutatumia get katika form, alafu kuna action. Action ni sehemu ambayo hii form sasa ita send information. Kwa hiyo mimi ningependa ku create faili nyingine, lakini hapa nataka ni introduce na concept nyingine. Hapa katika project, ndani ya project na create folder. Kwa hiyo natengeneza folder nyingine naliita controller. Tunajua kwamba kuna faili na folder, kwa hiyo folder ni kama sehemu ambayo tunawekea mafaili. Kwa hiyo folder halina extension. Kwa hiyo hapa sasa hivi nina folder ambayo inaitwa controller dot controller folder sio dot, ni controller. Kwa hiyo humu ndani ya folder ambayo inaitwa controller ndio naenda nabonyeza na create new file, alafu hili faili naliita form.php. Kwa hiyo sasa hivi ndani ya folder ambayo inaitwa controller tuna form.php. Nice. So tuendelee. Kwa sasa nipo katika calc. Nataka niseme kwamba action ya hii form inabidi ikafanye kazi katika sehemu inaitwa form.php. Kwa hiyo nitafanyeje? Hapa itanibidi niseme kwamba kwanza inabidi niingie katika folder ambayo inaitwa controller, alafu unaweka slash, alafu mbele yake ndio unaandika form.php. Inamaanisha faili letu linaitwa form.php. Kwa hii ndio namna ya kuingia katika folder ambalo katika faili ambalo unataka endapo hilo faili lipo ndani ya folder. So tuendelee. Kwa hiyo hapa ninaweza nikaandika field set kuweka uzio katika fomu yetu, alafu ndani nikaanza kuandika vitu vyetu. Kwa hiyo nitaanza, nitaweka div. Ni jambo zuri kuwekea div kila element ambayo unaweka katika form kwa sababu inakurahisishia katika kustyle. Kwa hiyo ndani ya div nitaweka label, alafu hii label nitasema hii itakuwa ni namba ya kwanza ambayo user ataingiza, kwa sababu katika calculation lazima uwe na namba mbili, labda namba ya kwanza kujumlisha namba ya pili au namba ya kwanza kutoa namba ya pili. Kwa hiyo hapa nataka niweke namba ya kwanza, kwa nitaweka hapa namba ya kwanza, alafu nitasema katika label hapa kuna attribute inaitwa for. Kwa hiyo hii for itastand kwa num k, inamaanisha ni namba ya kwanza, au niandike namba kwanza ili ilete maana zaidi, alafu niandike hivi namba kwanza, alafu chini yake ndio nitaandika input, ambayo hii input ina type ya namba, kwa sababu humu ndani itatubidi tujaze namba peke yake. Alafu name tunajua hii inaitwa num kwanza. Kwa hiyo hadi hapa ni tayari.
Kama nikija nikisave alafu nikirefresh katika browser, nitaandika calc.php, tunaona fomu imeanza kutengenezeka. Nice. Sasa hivi tuna input moja ambayo inaitwa namba ya kwanza, ambayo humu ndani unaweza ukaandika 50 na ngapi au namba yoyote au negative 90, chochote. So tuendelee. Ningeongeza tena, naongeza tena input ya pili. Kwa hiyo na copy kwa sababu input zitafanana na hii, kwa hiyo nitaweka input ya pili, alafu hii ya pili itakuwa num pili. Kwa hapa nitaandika num pili. Kwa hiyo hapa napo itabadilika, itakuwa ni num pili, alafu hapa itakuwa ni namba ya pili. Nice. Nikisave, nikija nikiangalia, tunaona kuna namba ya kwanza na namba ya pili, lakini hizi zimeungana, sitaki hichi kitu. Kwa hiyo nitaenda nitaongeza kitu katika header ambacho ni style, alafu nitafunga, alafu katikati hapa ndio nitaanza kuandika style yangu. Kwa mimi nitaweka style iwe katika div. Nataka hii div iwe ina padding ya maybe 5 pixel, kwamba ndani humu vitu viachane kwa 5 pixel. Kwa hiyo kama nikienda katika browser, nikirefresh, tunaona kuna kanafasi kameongezeka katika input field. Nice, hichi ndicho tulichokuwa tunakitaka. Sasa ukiwa na namba ya kwanza na ukiwa na namba ya pili, lazima uwe na sehemu ambayo unakuwa unachagua tendo, aidha kujumlisha au kutoa au kuzidisha au kugawanya. Kwa hiyo ni lazima uwe una tendo ambalo litafanyika katika hizi namba mbili ili ikupe jibu, na hilo ndilo lengo la calculator. Inamaanisha unachukua vitu unajumlisha, unazidisha ili kupata jawabu. Kwa hiyo itabidi tumwekee user sehemu ambayo atachagua tendo lake ambalo anataka alifanye dhidi ya hizi namba mbili. Kwa hiyo kama nikishusha katika form, tupo katika form bado, nice. Nitakuja nitaingia katika field set kama kawaida, nitaongeza div nyingine. Nitaweka div, alafu humu ndani ya div sasa nitaweka kitu kinaitwa select. Sasa select ni element ambayo inatumika kuweka options kwa user, ambazo hizo option user anaweza akazichagua. Kwa hiyo kama ndani nikiweka option ya kwanza nitasema hapa jumlisha, nitacopy hichi kitu ili nisiandike mara nyingi, kwa hiyo nitapaste mara nne. Kwa hiyo cha pili kitakuwa ni toa, cha tatu kitakuwa ni zidisha, alafu cha nne kitakuwa ni gawanya, ndio iliyobaki hapo. Kwa tunaona sasa hivi tuna option nne. Kama nikisave hapa, nikija huku nikirefresh, tunaona tumepata neno ambayo inaitwa jumlisha. Kwa hiyo kama nikija nikiweka chini, tunaona kuna toa, zidisha na gawanya. Nice. Lakini hiki tungependa kukiwekea label, inamaanisha na select nayo, kama nikiitoa hapa nitoe, inabidi iwe ndani ya label. Kwa hiyo nitaweka label, alafu humu katika label nitaweka chagua tendo, ninaweza nikasema hivyo. Alafu baada ya kumwambia achague tendo nitapaste selection, alafu nitaiweka sawa kama inavyotakiwa. Nice, nitasave. Kwa hiyo nikija katika browser sasa hivi nikirefresh, tunaona chagua tendo na tumempa user uwezo wa kuchagua tendo. Kwa hiyo tuongelee sasa hii selection itafanyaje kazi. Kwa hiyo kama nikishuka kidogo sasa, selection ni lazima iwe na name kwa sababu user atachagua tendo. Kwa hiyo hilo tendo itabidi liitwe jina fulani. Kwa hiyo hapa ninaweza nikasema hivyo hivyo liitwe tendo, kwamba tutachaguliwa kwamba ni jumlisha, toa, zidisha au gawanya. Lakini hapa kwa ajili ya backend sasa utasema value. Sasa value ya hapa ndiyo kitu kinachobebwa, kwa sababu hii selection imeshabebwa kwa jina la tendo. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni value yake. Kwa hiyo jumlisha itakaa kama jumla, au tuweke jumlisha hivyo hivyo ili tusiweke maneno mengi yakatuchanganya. Alafu toa Value yake tutaweka kuwa ni toa hivyo hivyo kama ilivyo, alafu zidisha tutaweka value kama zidisha, alafu gawanya tutamalizia kwa kuweka value ya gawanya kama ilivyo. Kwa hiyo nitasave, nitaona huku hakuna kitakachobadilika kwa sababu hii ni concept ambayo itadili na backend, sio frontend. Kwa hiyo hapa tumeshaweka tayari machagulio ambayo user anaweza akachagua tendo. Kwa hiyo jambo la mwisho ni kumwekea user button ambayo ataweza kuibonyeza kwa ajili ya kusubmit. Kwa hiyo nitashuka tena chini, nitaongeza div kama tunavyoongeza. Kwa hiyo baada ya div nitaweka button, alafu hapa nitaweka niweke neno ambalo linavutia katika calculator, ninaweza nikasema sawa sawa. Kwa hiyo huku ndani ya button naweza nikasema hii button ina name ya btn, alafu ina type ya submit. Usisahau kuandika type ya submit, ni very important, ni muhimu sana. Alafu kuna value ya hii button nayo ningependa iitwe btn. Kwa hiyo kama nikija ku refresh katika browser tunaona kuna button imeongezeka inaitwa sawa sawa. Kwa sasa hivi tuna namba ya kwanza, tuna namba ya pili, tunachagua tendo ambayo mtu anakuja anachagua tendo, alafu tuna sawa sawa ili kwenda kuifanyia kazi hii form. Nice, hivi ndivyo tulivyokuwa tunataka. Sasa ni muda wa kwenda katika form yetu, kwa sababu tukirudi juu katika form tunaona kwamba form yetu itafanya kazi katika controller form. Kwa hiyo controller katika folder inaitwa controller ndani ya form ndiyo hapa. Kwa hiyo humu ndani mimi nitaanza kuikamata ile form yetu iliyotumwa. Kwa hiyo jinsi ya kuikamata inabidi nimwambie kwamba endapo user atakuwa ameclick button, basi hizi kodi nyingine inabidi zisome. Kwa sababu gani? Kwa sababu user anaweza akaja akaingia katika folder hili na akaingia katika faili hili bila kuingia katika form. Sisi hatutaki hiyo kwa ajili ya security measure, na ili program yetu isicrash, inabidi user atakayekuja hapa ni user ambaye awe ameclick button. Kwa hiyo tutasema if. Kwa hiyo hapa tutaangalia kama imesetiwa, inamaanisha kama variable ambayo imekuja kwa get, kama sikosei nimetumia get, ndivyo kuleta. Kwa hiyo hapa nitaweka get, tunapenda kuandika in capital. Jina la button yetu tumesema jina la button, kama nikishusha hapa linaitwa btn. Kwa hiyo hilo ndilo jina la button tutakalotumia. Kwa hiyo tutasema kama imesetiwa btn, basi ndiyo kodi za humu zirani, lakini kama halijasetiwa, kwa naweza nikasema else. Kwa hiyo hii ni if else statement. Kwa naweza nikasema else hapa, kama hajaingia katika form na kusubmit, basi ni echo neno go to form page, alafu chini yake nikamwekea URL ya kwenda katika hiyo page ya form. Kwa hiyo kama nikikopi hichi kitu alafu hapa mbele nika end ili iwe katika new line. Kwa hiyo hapa chini nitamwekea URL, nitamwekea anchor tag, sorry, anchor tag ya kwenda katika hiyo page. Kwa hiyo hapa nitasema ni form, nitasema calculator, hapa nitasema go to calculator page. Kwa hiyo hapa ninaweza nikasema href ni sawa sawa, nika eka mabano mawili, lakini kumbuka haya mabano mawili ni lazima uya escape, la sivyo yatakuwa yanasomwa. Kwa hiyo nita escape hivi, alafu humu ndani sasa nitaweka page ambayo inaitwa calc.php. Lakini kumbuka sasa hivi tupo katika folder ambayo inaitwa controller, tupo ndani ya form, lakini sisi tunataka kwenda katika faili ambalo liko nje ya hapa linaitwa calc. Kwa hiyo kama nikiandika hapa calc.php inamaanisha tunatafuta calc katika controller humu ndani, lakini humu ndani hamna calc. Kwa hiyo inabidi tutoke nje kwanza, alafu ndio tupointi faili ambalo linaitwa calc.php. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunasema kwamba tunatoka nje kwanza. Kwa hiyo hii ndiyo jinsi ya kutoka nje. Kwa hiyo kama upo ndani ya folder unatoka nje, alafu ndo unaanza kutafuta faili hapa mbele. Nice. Kwa Kwa hiyo sasa hivi kama nikija nikirefresh, nikija hapa juu nikienda katika file ambayo inaitwa controller form.php, tunaona tumepewa go to calculator page. Inamaanisha huku imekuja imeangaliwa kwamba hii button haijabonyezwa, inamaanisha form haijawa submitted. Kwa hiyo kitu ambacho user huyu aliyefanya hili jambo inabidi aambiwe ni kwamba arudi katika calculator form. Kwa hiyo kama huyo user akija akibonyeza katika calculator form atarudishwa katika calculator ili aanze kujaza. Nice. Kwa hiyo humu ndani sasa, endapo akiwa amebonyeza button inabidi tuanze kuzipokea zile data. Kwa hiyo mimi naweza nikasema fnum ni kwa ajili ya kupokea, niandike f number kabisa ili tupunguze mzigo. Kwa hiyo niandike first number kwa ajili ya kupokea namba ya kwanza. Kwa hiyo nitasema ni sawa sawa na get. Tunajua data zetu zinakuja kwa get, na lazima nijue jina la hii element tumeituma kwa jina gani. Kwa hiyo hapa nikija kuangalia, hii ndiyo field ya namba ya kwanza, huku niliandika namba ya kwanza. Kwa hiyo jina lake ni hili hapa, linaitwa namba kwanza. Kwa hiyo ni num kwanza. Kwa kama nikija hapa nitaandika num kwanza, nitafunga. Ningependa hii num kwanza niitumie na hapa, sio lazima, lakini nikitumia na hapa itatupunguza kuweka mavariable mengi ya kukumbuka. Kwa hiyo hii ndiyo num kwanza inayotoka kule, lakini hii ni variable mpya ambayo tumeitengeneza katika hii page. Okay? Kwa hiyo nikija nikikopi hichi kitu ili kurahisisha, nitapaste chini mara mbili ili kupokea element nyingine, ili kupokea variables nyingine mbili. Kwa hiyo variable nyingine nitakayopokea inaitwa name pili, ambayo imesimama badala ya jina la pili. Kwa hiyo nikija hapa nitabonyeza Control D, nitapaste, inamaanisha name pili tumeiweka hapa. Alafu variable ya tatu tunayopokea inaitwa tendo. Kwa hiyo nitakuja huku nitapokea na tendo hivi. Kwa hiyo hapa nimepokea name ya kwanza, name ya pili na tendo. Nice. Hivi ndivyo tulivyokuwa tunataka. Kwa hiyo sasa hivi inabidi tuangalie user amechagua tendo gani, alafu tufanye hesabu kwa kutegemea na hilo tendo. Lakini kabla ya hapo inabidi tuhakikishe kwamba user amejaza information. Sasa hivi kama nikija niki echo hapa, ngoja nijaribu ku echo ili nikuonyeshe jambo. Ni echo num kwanza, ni num kwanza nikisave. Sasa kama user atakuja huku katika form ya calculation alafu akaandika name ya pili au asiandike kitu au akaandika name ya pili, namba ya pili, lakini namba ya kwanza asiijaze, alafu akaweka tendo labda kutoa, akija akiweka sawa sawa, tunaona kwamba hakuna kitu. Hakuna kitu kwa sababu katika fomu yetu hatukujaza namba ya kwanza. Kwa hiyo hiki hatutaki, kwa sababu kama namba ya kwanza hakuna, inamaanisha hakuna hesabu inaweza kufanyika. Kwa hiyo sisi tunataka kama asipojaza namba basi isitume, imwambie mpaka ajaze namba ndiyo aweze kutuma. Kwa hiyo kama nikija katika form, nikirudi katika calc.php, nitakuja nitaongeza hapa attribute katika input field ya kumwambia ya kwamba hili jambo ni lazima alijaze. Kwa hiyo hapa tutaandika kitu kinaitwa required, tutaweka ni sawasawa na required. Kwa hiyo endapo utaandika hivi, hii form haitosubmit mpaka hii input ijazwe. Kwa hiyo kama nikisave hapa, nikija sasa hivi katika form nikirefresh, alafu nikajaza namba ya pili, kwa sababu namba ya pili hatujaiwekea required. Nikitaka kusend, tunaona inaniambia please fill out this field. Kwa hiyo hii ni njia ya kuweka kwamba hii form haitosubmit mpaka input ya hapa itajazwa. Kwa hiyo niongeze na katika input ya pili niweke required ni sawa sawa na required. Nice. Kwa hiyo sasa hivi input zote zitabidi zijazwe ili hii form Itumwe. Kwa hiyo kama hapa nikifuta, nikija nikirefresh kwanza ili kuload tena page. Kwa hiyo nikija hapa nikiandika, lakini nikiweka sawa sawa, tunaona hapa wanataka field ijazwe. Okay, nice. Kwa hiyo baada ya kuhakikisha kwamba hizi input zote zimejazwa, sasa tunaweza tukaanza kuzifanyia hesabu. Kwa hiyo mimi nitachagua kutumia switch case statement kwa ajili ya kufanya hesabu yangu. Kwa hiyo ninakuja hapa ninaandika switch, nita switch variable, sorry, inabidi niandike kidogo kidogo. Kwa hiyo nitaandika switch, nitafunga. Kwa hiyo hapa nitaweka tendo. Kwa hiyo kumaanisha kwamba nita switch tendo, inamaanisha tendo ndilo jambo ambalo tutakuwa tunalipima, je, limekujaje? Kwa hiyo ndani nitaandika kama case tendo limekuja jumlisha, kwa sababu jumlisha ipo katika form. Kama nikija huku nionyeshe sehemu ambayo nimeitoa jumlisha. Sasa hivi tunadili hapa. Kwa hiyo kama limekuja jumlisha, tutafanya kitu hapa. Kwa hiyo baada ya hapa tunajua tunafunga, alafu tunaweka break chini kama tulivyozoea, kama syntax inavyosema. Kwa hiyo hiki kitu itatubidi tukirudie tena mara nne kuweka case, kwa sababu tuna matendo manne. Kwa kama nikikopi hapa nitaweka na hapa pili, nitaweka ya tatu chini yake, nitaweka na ya nne. Naomba nizitenganishe hizi break, nitaweka na ya nne chini yake. Nice. Kwa hiyo hivi ndivyo statement zetu zitakavyokuwa. Kwa hiyo hapa baada ya jumlisha kutaka toa. Kwa hiyo case kama ikiwa toa, itakuja ita execute kodi za hapa. Kama ikiwa zidisha, basi ita execute kodi za hapa, na kama ikiwa gawanya, basi ita execute kodi za hapa. Kwa hiyo hizi hapa jumlisha, toa, zidisha na gawanya ni hizi hapa ambazo zimetoka hapa. Nice. Kwa hiyo hapo tumeshajua user amechagua nini katika matendo. Kwa hiyo tunaanza, tunasema katika jumlisha sasa, kama user atakuwa amejumlisha, basi inatubidi tuchukue namba ya kwanza. Kwa nitaandika namba kwanza kujumlisha kwa namba ya pili ambayo tumeisema kwamba ni num pili hivi, lakini hii inabidi ni store katika variable ambayo inaitwa jibu. Kwa hiyo hapa ninaweza nikatengeneza variable inaitwa jibu, au naweza nikaweka hapa hapa, haina shida katika PHP. Kwa hiyo ninaweza nikasema jibu ni sawasawa na matokeo yatakayopatikana hapa. Nice. Kwa hiyo hiki kitu ninaweza nikakikopi vile vile kwa sababu hizi ni simple calculation. Kwa hiyo ninaweza nikaikopi nikapaste hapa, naomba nitoe ili nipestie mbele kidogo. Kwa hiyo hapa nitoa, kwa hiyo itakuwa namba ya kwanza kutoa namba ya pili, alafu zidisha nayo itakuwa ni namba ya kwanza kuzidisha, tunaweka star kama tulivyosoma, na namba ya tatu nirudishe chini kidogo, itakuwa ni gawanya ambayo tunaweka gawanya. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ambavyo tunafanya hesabu yetu, lakini mwisho wa siku tunataka jibu la hesabu yetu lipatikane. Kwa hiyo mimi ninaweza nikaja nikatoka katika switch, kwa sababu hii ndiyo switch imeishia hapa. Kwa hiyo ndani ya else humu, ndani ya if hii ninaweza nikaweka kwamba echo, nita echo jibu lililopatikana ambalo tumelisema kwamba linaitwa jibu. Lakini hapa unaweza ukapata warning katika PHP kwa sababu tendo lililofanyika humu ndani linaweza lisiwe katika matendo haya yote. Kwa hiyo ni vizuri kuweka na default hapa ili program yetu isi crash. Kwa hiyo tabia ambayo itabidi iwe default itasema kuwa jibu ni sawasawa na null. Kwa hiyo niweke null kumaanisha kwamba hakuna chagulio lolote lililofanyika. Kwa hiyo sasa hivi kama nikisave, nikija huku katika program yetu, sasa ni muda wa kuijaribu program yetu kama inafanya kazi. Kwa hiyo nitachagua, nitaweka namba ya kwanza labda 7, nitachagua namba ya pili 6, alafu nitaweka jumlisha kwa sababu ndio chagulio la kwanza. Nitabonyeza sawa sawa, tunaona tumepata 10 Na 3. Kwa hiyo 13 ni jumla ya kujumlisha 7 na 6. Kama nikija nirudi nyuma, nimezoom sana. Kwa hiyo kama nikija nikiandika 9 na 6 alafu nikaja nikatoa, tunajua tutapata 3. Kwa hiyo jibu limekuja 3. Nice. Hivyo hivyo na matendo mengine. Kwa hiyo hii ni simple calculator. Kwa hiyo tunaweza tukaishia hapa, na ukiishia hapa utakuwa umepata concept nzuri, lakini ningependa kuongezea concept nyingine, kwa sababu hatutaki tukiandika sawa sawa tuwe tunapata jibu huku afu tunarudi. Huo sio mfumo mzuri wa calculator. Tungependa kupata jibu letu likae hapa hapa ili tuwe tunaendelea kufanya calculation. So huku mimi itanibidi nichukue hili jibu nilisendi sasa katika calc.php ili liende likaonekane kule. Kwa hiyo kusendi kitu nitaandika location, sorry, nitaandika header, alafu ndani ya header nitafunga mabano, nitaweka location. Kwa hiyo hii inamaanisha tunataka kuenda sehemu. Kwa hiyo kwenye location nitasema toka nje mara mbili, kwa sababu kumbuka tupo ndani ya form.php. Kwa hiyo hapa nitaweka sehemu ambayo tunataka kwenda. Kwa hiyo hii location ni lazima uandike katika header, alafu hapa utaandika sehemu ambayo unataka kwenda. Kwa kuwa sisi tunataka kwenda katika calc.php ambalo liko nje ya controller, ndio itatubidi tutoke mara moja hivi, alafu ndio tutaandika calc.php. Lakini sasa kama nikisave hapa, nataka nionyeshe kwamba sasa hivi tukibonyeza sawa sawa, niki refresh, nikiweka namba sasa hivi nikibonyeza sawa sawa, peji yangu itarudi tena hapa hapa. Kama nikibonyeza sawa sawa, tunaona peji imerudi hapa hapa. Hivi ndivyo tulivyokuwa tunataka. Kwa hiyo inamaanisha hii peji imezunguka imeenda katika controller, katika faili ambayo inaitwa form.php, alafu limeenda lime execute kodi hii ambayo ikairudisha tena peji pale pale. Nice. Lakini sisi hatutaki kuishia hapo. Tunataka kusendi data akati imefika huku alafu inarudi tena katika calc.php. Tunataka tusendi na jibu lililopatikana katika hesabu. Kwa hiyo jinsi ya kufanya, nitakuja hapa nitaweka alama ya mshangao, alama ya kuuliza, ni alama ya kuuliza. Alafu mbele ya alama ya kuuliza tunaweza tukapass data zetu vizuri kabisa bila matatizo. Na hii njia, endapo utatumia hii njia, inamaanisha umebind data katika URL, na kubind data katika URL inamaanisha hiyo ni njia ya kutuma data kwa kutumia get. Kwa hiyo kubind data sasa katika URL itanibidi ni name hii data nataka iitwaje. Kwa hiyo mimi nitaandika hii data nataka niite answer ili nitofautishe. Nitasema answer ni sawasawa na value iliyopatikana huku juu. Kwa hiyo kwa kuwa hapa tulikuwa tunaandika hizi ni string, sasa hivi tunataka kuweka jibu. Kwa hiyo hapa itanibidi ni concatenate na jibu lililopatikana. Kwa hiyo concept ya kuconcatenate inakuja kufanya kazi hapa. Kwa hiyo hapa nitaweka mabano, nitaweka nukta, alafu nitaweka lile jibu ambalo lililopatikana. Kwa hiyo hapa nitaweka jibu. Kwa hiyo sasa hivi tumesema answer ni sawasawa na jibu lililopatikana. Kwa hiyo kama nikisave sasa hivi, nikija huku nika refresh katika form, alafu nikajaribu kuisend hii form, kwa hiyo nitaandika 6 nikaweka na 9, alafu nikajumlisha, tunajua jibu ni 15. Kwa hiyo kama nikiweka sawasawa, tunaona form yetu imeenda alafu imerudi tena imeweka katika URL kwamba answer ni sawasawa na 15. Kwa sasa hivi tumeenda katika form ya calculation, lakini ile form imetudirect hapa tena, lakini imetupa na jibu la math. Nice, hivi ndivyo tulivyokuwa tunataka. Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki tena ni kurudi katika calc.php na kuikamata tena lile jibu tulilopewa. Kwa hiyo nitashuka chini hapa, tupo katika form hii, hapa ni form. Kwa hiyo nitashuka chini katika calc.php ili kukamata lile jibu. Mambo yamechangamka jamani, mambo yamechangamka. Naombeni muwe makini kwa sababu hivi ndivyo tunavyo program, mambo yameshachangamka. Kwa hiyo kuweni strong, mjifunze. Kwa hiyo hapa nitaandika PHP. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuandika PHP ndani ya HTML. Na hiki kitu tumekiangalia muda wote kipindi tuna program kwamba ukitaka kuandika PHP ndani ya HTML unafungua PHP. Lakini sasa hapa nikisema kwamba ni echo lile jibu lililopatikana kule, kuna jambo litatokea kama error. Kwa hiyo ile value iliyotumwa huku imetumwa kwa get, lakini inaitwa answer. Kwa hiyo utabidi uipokee huku kwa get. Utaandika kwamba value, kuna value imetumwa kwa get ambayo jina lake ni answer. Kwa hiyo hapa nita echo value inaitwa get na inaitwa answer. Kwa hiyo sasa hivi kama nikija nikirefresh hakuna tatizo litakalotokea na jibu limeonekana hapa. Hii ni kwa sababu katika URL kuna value ya answer imepasiwa. Kwa hiyo kama nikija nikiweka vizuri hili jibu nikaliweka ndani ya field set nalo ili lionekane vizuri, kwa hiyo nitakati hapa, alafu humu ndani nitaongeza div. Kwa hiyo jibu letu litakuwa na kadivu chake chini, alafu nikapaste, nikaliweka vizuri ili lionekane. Kwa hiyo nikija nikisave, nikienda nikarefresh hapa tena, tunaona jibu letu liko ndani, linaonekana vizuri, clean, lipo ndani ya box. Nice. Lakini endapo nikifuta hii value ambayo inapasi mara ya pili nika refresh, tunaona by default tukifungua calc.php inakuja error, na hii ni kwa sababu tuna access value ambayo imetumwa katika peji ya pili, lakini hapa bado hatujaenda katika peji ya pili. Na hisi kama ushaanza kunielewa, ni kwamba tuna access value ambayo inatoka huku wakati huku bado hatujafika, kwa sababu bado hatuja submit form yetu. Kwa sisi hatutakiwi kufanya hili jambo, inabidi tu access hii value ambayo inatoka katika form endapo user atakuwa amesha submit form, kwa sababu user akisha submit hii form ndiyo itakayoenda huku na itakayorudisha tena hii value ya answer hapa. Kwa hiyo hapa tutasema ya kwamba if, yani kama value hii imesetiwa peke yake, kwa hiyo nitasema is set kama tulivyokuwa tunapima kule. Kwa hiyo nitaangalia kama imesetiwa value ya get ambayo inaitwa answer, basi ndiyo hii kodi ya ku echo answer itokee. Kwa hiyo hapa ndiyo nita echo answer. Kwa hiyo sasa hivi answer itatolewa endapo tu hii value itakuwa imeshatumwa kutoka katika form.php. Kwa hiyo sasa hivi kama nikisave, nikija nikirefresh huku, tunaona error imeondoka na form yetu imebaki clean, safi kama tulivyokuwa tunategemea. Kwa sasa hivi kama nikija nikiandika 6 nikajumlisha na 8, nikaweka sawa sawa, tunaona jibu linakuja hapa 14, linakuja clean na hakuna chochote katika error. Na hapa tunaweza tukaendelea kuandika namba nyingine na tukafanya matendo mengine kama zidisha na tukaendelea na jibu likaja likawekwa hapa kama kawaida. Nice. Kwa hiyo kwa kuongezea hapa hatutaki zile values ziondoke, tunataka zile values zirudi, na hili jambo linawezekana kwa sababu katika calculator endapo utafanya hesabu basi hizi namba za hapa zinakuwa zinabaki. Kwa hiyo kama nikija huku tena katika kupasi parameter hapa, ningependa na zile parameter nyingine zipasi. So kupasi parameter nyingi hapa itanibidi niweke end. Kwa hiyo hii ndiyo end. Kwa hiyo nataka nipasi na nini tena? Kwa hiyo hapa lazima nifunge kwanza, nifunge hii value hivi. Kwa hiyo hivi ndivyo tulivyojifunza katika concatenate kwamba ukiweka value lazima ufunge hapa kama unataka kuongeza value nyingine. Kwa hiyo hii ni string ambayo inajitegemea na hii ni string ambayo inajitegemea, katikati kuna value ambayo tumeiunganisha. Kwa hiyo hapa nataka ni send, nataka nirudishe tena namba ya kwanza. Namba ya kwanza ni hii hapa. Kwa hiyo Tuirudishe jina kama hilo, tuseme ni num kwanza, na num kwanza lazima tuipe value. Kwa hiyo tutaipa value, tutasema ni sawa sawa, na vile vile tuta concatenate, tutaweka value ya kwanza. Kwa hiyo hapa nitaweka num kwanza, alafu nitafunga tena, nitafungua mabano, naweza sema tena end, nataka na value nyingine ambayo inaitwa num pili. Kwa hiyo num pili nayo nitaisendi, nitasema ni sawa sawa, nita concatenate nayo nitasema ni sawa sawa na num pili. Kwa hiyo hapa nimesendi multiple data kwa kutumia get kwa kuibind katika URL. Kwa hiyo sasa hivi tunabidi tuzipokee hizi data huku tena katika form, ili wakati tunafanya hesabu hizi data ziende tena. Kwa hiyo kabla sijaanza kuziweka katika form, nataka nizione kama zina pass. Kwa hiyo nitakuja nita refresh hapa, nitaweka namba ya kwanza maybe 8, namba ya pili maybe 6, nitaweka sawa sawa. Tunaona kuna answer imepitishwa kama 14, kuna num kwanza imepitishwa kama 8 na num pili imepitishwa kama 6. Jamani, geti ni nzuri, inavutia, unaona. Kwa hivyo tunataka hizi namba sasa tuziweke katika input field endapo user atakuwa ametokea katika form.php. Namaanisha kama user ametokea huku, basi hizi data nataka ziwepo. Kwa hiyo ni very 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 simple. Kwa hiyo kama nikishusha hapa chini, ningependa sasa kuzitenganisha hizi attribute ili mambo yawe marahisi kwenye kuelewa. Kwa hiyo sasa hivi nimeandika input, lakini attribute zangu nazishusha kwa chini. Kwa hiyo hapa ningependa kuongeza kitu kingine. Mwanzo tulijifunza kwamba ukiweka value alafu ukaweka namba yoyote, mfano 9, nikasave, hii 9 itatokea hapa by default, inamaanisha ndio itakuwa kitu cha kwanza kutokea, na hiki ndicho tunachotaka kukifanya endapo user atakuwa ametokea katika page ya form ambayo ipo katika controller. Kwa hiyo mimi sitoweka namba 9 hapa, bali nitasema PHP hapa niwekee value ambayo imetokea katika form. Kwa hiyo kufanya hivyo hapa unaweza uka echo, namaanisha na echo hapa value ambayo imetokea kule. Kwa hiyo value iliyotokea kule tunajua imetoka kwa get kama kawaida, lakini jina lake inaitwa ni num kwanza, kwa sababu hapa tupo katika jina la kwanza. Kwa hiyo kama nikiandika hivi PHP, ukiandika PHP lazima ufunge. Kwa hiyo nitasave hapa. Kwa hiyo kama nikija huku nikirefresh sasa hivi tunaona name kwanza ilikuja ni 8 na sasa hivi hapa imekaa 8. Nice. Kwa hiyo hiki kitu tutakirudia na katika name ya pili, inamaanisha tutachukua variable ambayo imeletwa tena. Kwa hiyo usifunge hapa, najua unaweza ukachanganya ukasema tunafunga hapa. Hapana, hizi ni attribute za HTML, hazifungwi kama unavyoona huku juu hatujafunga. Kwa hiyo tunafunga ndani ya PHP. Kwa hiyo hivi tunakumbuka hivi ndivyo jinsi ya kuandika PHP, na inawezekana nimeelezea haraka, lakini PHP unafungua tu PHP na unafunga PHP, alafu katikati unaandika PHP. Vile vile usisahau ku echo, kwa sababu hiki kitu ukikiandika peke yake hapa kinakuwa hakina maana mpaka ukitoe kionekane. Kwa hiyo nitarudia tena, na hapa chini nitasema nitashusha chini hii na hii nitaishusha chini na hii required nitaishusha chini, alafu nitaongeza attribute moja hapa ambayo inaitwa value. Kwa hiyo nitacopy hii value na nikirudisha nyuma kidogo hapa ionekane vizuri. Kwa hiyo nitapaste hapa ile value tuliyoipata. Nice, lakini hii sio num kwanza bali ni num pili inayotoka kule. Kwa sasa hivi nikisave, nikija nikirefresh hapa tunaona num kwanza niliyoiandika ni 8 na num pili ni 6, ni jumlisha nikapata 14. Kwa sasa hivi kama nikiandika hapa 60 nikaeka nikajumlisha nikaweka sawa sawa, Tunaona jibu limekuja ni 68, lakini huku namba zile zimerudi. Kwa hiyo user anaona kama alibaki hapa hapa, lakini kumbe ukweli ni kwamba amezunguka bila yeye kujielewa. Na hiyo ndiyo maana ya backend. Backend haionekanagi. Unaweza ukamwekea mtu backend kodi nyingi lakini asizione. Yeye akaona tu kwamba amekuja hapa amejumlisha 80 kujumlisha 60, ameweka sawa sawa, amepata jibu 140. Yeye anaona tu mambo yote yamefanyika hapa hapa, lakini kumbe hapana, kuna kodi zimerani nyuma ambazo zipo katika form.php, lakini user yeye hajaziona kwa sababu hizi kodi zote ni za backend. Kwa hiyo kwa kumalizia hii tutorial, ningependa kuongelea concept ambayo sikuiongelea ambayo inaitwa for. Tukiangalia hapa katika label, nimeweka label alafu nikafunga label alafu ndani yake nikaweka for. Sasa mwanzo tulikuwa hatufanyi hivi. Mwanzo tulikuwa tukitaka kuandika input ambayo ina label, tulikuwa tunaandika label alafu input tulikuwa tunaiweka ndani ya label. Lakini unaweza ukafanya hivi, unaweza ukaandika label alafu input ukaweka nje, lakini ukazi associate hizi mbili kwa kutumia for. Kwa hiyo hapa nimeassociate hii label ya juu kwa kutumia for, inamaanisha nimeweka hii label alafu ninasema kwamba itakuwa kwa ajili ya namkwanza. Kwa hiyo ninachotakiwa kukimalizia hapa ni kuandika ID. Kwa hiyo ID itakuwa ndiyo kitu ambacho kimesemwa katika for. Kwa hiyo hapa tutaandika namkwanza kuwakilisha ya kwamba hii input ambayo ina ID ya namkwanza ndiyo ina associate na hii label hapa juu. Kwa hiyo nitarudia hii process, na katika ya pili hii nitasema hapa kwamba hii itakuwa ni, sorry nimeandika for, ni ID ya nampili. Kwa hiyo hii ina maana ya kwamba hii input itakuwa iko associated, itakuwa ina mahusiano na hii label ya hapa juu. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyofanya. Tukiangalia huku chini, kama nikishusha hii section tuliifungia label, inamaanisha ipo ndani ya label. Kwa hiyo haina haja ya kuiwekea for kwa sababu ipo ndani ya label tayari. Association imeshawekwa endapo utafanya kitu kama hichi. Kwa hiyo tumeongelea mambo mengi sana katika hii episode. Ningependa kuishia hapa. Najua ilikuwa ni episode ndefu kidogo, lakini ilikuwa ina umuhimu wa kufanya hivyo kwa sababu hivi vitu ni muhimu sana, kwa sababu hivi vitu unaweza ukavitumia katika project. Ni vitu ambavyo ni halisia na ni vitu vizuri vile vile. Najua kama umevielewa basi utakuwa umevipenda. Ni vitu vizuri ambavyo vinapendeza. Kwa hiyo ningependa kuishia hapa. Tukutane katika episodi zinazoendelea katika chaneli yangu ili kuendelea kujifunza PHP. Najua mpaka sasa hivi umeshaanza kuona kwamba tunavuka viwango, tunaanza kuvuka mipaka, tunaenda katika vitu vyenye kuleta maana. So tukutane katika episodi inayofuata. Asante.